Sisi hata nguzo zetu za Uislamu nazo tunazizoea na kuzifanya nyepesi. Hayo mimi naona ni makosa. Sasa miongoni mwa nguzo zetu za Uislamu, ambazo ni nguzo tano za Uislamu, ni hii Ramadhani. Tukiizoea tutafanya vibaya katika utekelezaji wa ibada yenyewe. Na miongoni mwa kuzoea, inawezekana ukila futari na ukala daku ukaingia kulala bila ya kutia nia, bila ya kutia nia, kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana kuhusu nia, tuhakikishe hukulala ila umeshatia nia. Hata ikiwezekana hujala daku ushatia nia. Na ndio maana wenzetu wengine wameamua kutulatinia hapa katika swala baada salati al-isha, wanatulatinia. Na wengine wenye haraka wakasema hiyo ni bid'a. Kweli haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kulakiniana nia, haikuwepo. Talqini ile tunayoifanya wakati tunapomaliza salati al-isha, imamu anatulakinia nia, haikuwepo, wala haina mjadala, wala asijaribu mtu kutaka kuonesha ilikuwepo. Haikuwepo, haikuwepo. Lakini ile tuichukue kama tunatoa mafundisho kwa wale ambao pengine ndio kwanza kaja hajui. Watu wetu wanaishi toka alipobaleghe mpaka anafika miaka 50, 60 ndio hajaja msikitini kuswali. Ataikumbuka nia ya saumu? Si rahisi. Watu wetu wanaishi toka alipobaleghe, wengine mpaka anafikia miaka 40, 50, kufunga hafungi. Wapo hao ni Waislamu hawafungi, lakini hivi sasa kaamua kuwa anafunga. Sasa yale kama ni mafundisho kwa hawa, sijui mnaelewa eh? Kama ni mafundisho kwa hawa ambao wamekuja, wametubu, wameamua kufanza ibada. Na wengi katika sisi tunapoamua kufanza ibada huwa hatukimbilii kujifunza, tunakimbilia ibada yenyewe. Na wengine hata ukimwambia jifunze, wakati anafanya ibada pia anaona uzito. Hayo yapo, hayapo? Yapo. Sasa tukisema huu ni uzushi na tuuzuie usiwepo, inawezekana tukawafanya hawa wajinga hawa wasijue kabisa. Kwa hiyo sisi na fatwa zetu za bid'a haitakiwi katika, yani kuzusha hakutakiwi katika dini, lakini tutizame hicho kilichozushwa. Kuzusha katika dini hakutakiwi, sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha lakini ma laysa minhu fahuwa raddun, Mwenye kuzusha katika jambo letu hii, katika jambo letu la dini ambalo si la dini, fahuwa raddun, anarudishiwa mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni lake, amtafute wa kumlipa, amtafute wa kumlipa. Kwa hiyo kuzusha katika dini haifai. Haifai kwa sababu ya nini? Kwa sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, ndio hoja yenyewe. Lakini na sisi wakati tunasimama sasa kuilinda dini isiingiliwe na vya kuzushwa, tuwe makini katika kuviangalia hivyo tunavyovikataza, isije matokeo yake tukakataza mafunzo, tusije tukaangukia tunayakataza mafundisho yenyewe ya dini kwa watu ambao ndio wanahitaji kujua. Si mmeelewa vizuri? Haiwezekani tukusanyike sisi watu msikitini, walimu, mashehe, sijui nini, maimamu, tunalakiniana nia. Mimi siitikii, mimi sina kwa hapa, huyu ana nini, wala sina habari, kwa sababu mimi natia nia mimi mwenyewe. Lakini siwezi kuwazuia watu ambao najua wanahitaji na kusoma hawataki, na sisi tunawataka bado wawemo, tunawataka wawemo. Kama tunataka wawemo, tuwavumilie na ubishi ubishi wao, tuwavumilie, tuvumiliane. Unaona? Kwa hiyo hilo ndo wito wangu kwamba tusizoee Ramadhani. Unaona? Na kila jioni uwe unakaa kuitathmini saumu yako uliyofunga. Hivi saumu hii ni hasa nimefunga? Nimefunga mimi? Jambo gani limenipitia pitia pengine nani? Halafu unawauliza wanazuoni, bwana mimi nimenipitia jambo kadha katika mchana wangu wa Ramadhani, je, hili halinivurugii saumu yangu? Huko ndio kutoizoea, hebu kutokuizoea saumu. Ama tukiizoea tutafanya ovyo ovyo na tutakuwa hatimaye tumepata hasara. Kwa hiyo huu ndio ukumbusho wangu. Sasa.